Bana Man Dafe, inakuaje mzee?
Da, fresh mama.
Utawala ile ile, hatuonani baba.
Utawala mzee. Unajua? Ah, tupo busy busy hapa, si unajua town mambo mengi, si unajua?
Pilika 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 ni nyingi.
Pilika pilika za hapa town unajua.
Dah, bwana, juzi kwenye Instagram yako kuna maneno uliyatizi pale. Sio bana, sasa tukasema mwamba amepatwa na jambo gani? Tukasema wallahi tuzungumze mimi na wewe kuweza kujua nini ambacho kina msibu au kimemsibu ndugu yetu Man Dafe kuweza kujua. Bana, shida ni nini bwana?
Shida ni kwamba ma presenters, waandaaji wa shows, ma promoters na wadau wa burudani wamekuwa wakiandaa show bila kujua kwamba wanalipaje wasanii.
Sure.
Unajua mtu anajua tu nikiandaa show nitaandaa ukumbi au nitaandaa eneo la kufanyia show, nitaandaa na baadhi ya vitu vingine, lakini kuhusu swala la wasanii hawaliweki kichwani.
Sure.
So kitu kama hicho kinaniuma kwa sababu tuna invest hela nyingi kwenye kurekodi, kwenye kushuti, unajua Huwezi nipigie tu simu kaniambia Dafe njoo kwenye show, nikikwambia hamna hata nauli, unaniambia hamna hata nauli man, inakuwaje? Inakuwa ni ngumu hiyo kwa sababu mimi na invest hela nyingi na shoot video, naingia studio nalipa audio, unajua Nikija kwenye show yako lazima nipendeze kwa sababu ya branding, msanii ni muonekano, unajua.
Sure.
Kwa hiyo siwezi nikaja kwenye show
Yeah.
sijapendeza, lazima ning'ae, maunyama, unajua.
Sure. For real.
Kwa hiyo baadhi ya vitu vidogo vidogo kama hivyo tu tunaangalia bana, usio unaniita kwenye show afu unasema, alafu kinachoniuma ni kwamba eti mtu anasema kwamba msanii ana thamani ya kulipwa, tunampromote. Unanipromote au unaongeaje hivyo? Inakuwaje hivyo? Unanipromote mimi? Sina thamani ya kuja kwenye show yako, unanipigia simu ya nusu, ache nije mwenyewe.
Sure.
Vitu kama hivyo vinaniuma sana.
For real.
Unajua inauma.
Lakini wanadai kwamba ni wewe labda ndio ulipo, lakini wasanii kibao wanalipwa. Hili sijui liko vipi?
Kuniambia kwamba mimi mwenyewe ndo silipi na kati kila mtu naona alipi. Mimi na deserve kulipwa. Kwa sasa hivi town na deserve kulipwa kwa sababu nina ngoma nyingi zimeenda viral na ngoma kibao kubwa na uzoefu wa show, kwa sababu nimeshafanya show na mabro kibao kina Spark Dog, nishafanya kazi na Jambo Squad, show zao nimefungua sana toka na kuwa.
Sure. Yeah. Yeah.
Sasa kwa leo hii ukija kuniambia Dafe anafanya show bure, uongo, kwa sababu mimi na experience ya show na deserve kulipwa kwa sababu ninajua nini naenda kufanya, unajua?
Yeah.
Yeah.
Lakini wanasema ni wasanii wa Arusha ndio mmekuwa mlipwe hasa kwenye show za ndani ya mkoa wenu.
Na ndo changamoto.
Lakini nasikia wasanii kutokea Dar es Salaam wamekuwa wakilipwa kiasi kikubwa sana cha fedha na maisha yao yamekuwa yakienda. Kwa nadhani kwa nini wasanii wa Arusha hawalipwi, na kama basi wanalipwa bado haikizi kile ambacho wanakitoa kwa mashabiki wao?
Mimi naona ni kwamba tunazoeana, yani unajua kujuana kwingi, kujuana ndo tukishajuana, mtu anakuja, mtu labda promoter anakuja labda DMK, anakuja anacheki wewe nani na nani ana deserve kulipwa Arusha. Mtu anakwambia hapa hamna, tutaongea nao kijanja janja tu, unajua. Lakini kumbe tunaua sanaa yetu ya nyumbani, unajua kwamba ukisema kwamba msanii wa Dar alipwe, wa Arusha alipwi, kwamba tofauti ya msanii wa Dar na wa Arusha ni ipi?
Sure.
Hamna tofauti.
Yeah.
Kama hamna tofauti wote walipwe sawa, kwa sababu mimi nakumbuka kumbukumbu yangu ya mwisho nilikuwa kwenye show ya Wasafi. Mimi nimekaa pale, Mondi amekaa pale, lakini niliona wasanii hata mmoja wa Arusha hajaingia kwenye backstage kule ndani kwenye ile tent kule.
Sure.
Hata mmoja walikaa wasanii wa Dar, kwamba inaonyesha classes between wasanii wa Dar na Arusha, kwamba wa Dar ni classic, wa Arusha ni wasanii local.
Wewe unadhani kwa nini inatokea sana hiyo hasa kwa wasanii wa Arusha?
Mimi naona ni kutokana labda na sijui yani tunafeli wapi, mimi sijui, labda ni wao ma promoters au waandaaji wadau wa burudani, labda wanaona wasanii wa Arusha labda deserve kulipwa, lakini da inauma sana. Mimi niliona mabro kama kina Spark wako nje, kina Mo Plus, kina JCB, kina nani, alafu baadhi ya wasanii wa Dar wanakuja mpaka mabantu, wasanii wadogo wamekuja juzi, lakini watu kama kina Spark hawana heshima yao, watu kama kina Mo Plus hawana heshima yao, unajua.
Yeah. For real.
Kwa hiyo wanatakiwa watu wapewe heshima yao, unajua.
For real.
Kitu kama hicho. Yani hivyo tu. Inauma sana, unajua?
Yeah.
Inauma sana.
Yeah. Bana, niko na Man Dafe tunapiga story nyingi kuhusiana na game. Lakini inawezekana pia mifumo yetu ndio imepelekea. Mkoa wa Arusha ni mkoa mkubwa, ni jiji hili. Lakini pia inawezekana pia mamlaka pia zimekuwa labda hazipambanii kuona haki za wasanii wanaenda. Sijui unanielewa. Ziko ofisi za utamaduni ambazo zinashughulika na masuala ya sanaa, au sio bana? Labda unahisi pia na wao pia wanachangia kwa wasanii wa Arusha kutokupewa heshima katika mashow mbalimbali au matamasha mbalimbali ambayo yanakuja Arusha hapa.
Mimi naona ni kwamba hamna mtu ambaye analiongelea hili swala, unajua Hamna mtu ambaye amelishikilia hili swala kwamba wasanii wa Arusha wapewe heshima yake, kwa sababu usiponipa mimi heshima kwenye show, it means hata mashabiki hawezi kuniheshimu, unajua.
Yeah. Yeah. For real, for real.
Kwa hiyo mtu wa kwanza kutoa thamani ya msanii ni presenters na wadau.
Yeah.
Unajua ndio anatakiwa mpe msanii heshima na msanii ajiheshimu, and then mashabiki wamheshimu msanii.
For real.
Kitu kama hicho simple.
Yeah. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba tunatoa pengine labda muda gani labda kwa tunasema kwa viongozi wanaoshughulikia sanaa ya Arusha. Nazungumzia kwa ofisi za afisa utamaduni wa mkoa jiji la Arusha. Unatoa pengine muda gani bwana kwa wao kuweza kulizingatia na kulizungumzia hilo, kwa sababu tunapata haki, wasanii wa Arusha wanapata haki zao?
Yaani mimi kwa kweli natoa masaa 48 ili swala liwe limekamilika. Masaa 48, siku mbili imeisha hiyo, moto ni moja.
Sure. Bana, masaa 48 Man Dafe ametoa kwa wahusika wa sanaa ya Arusha, kwa mapromota na waandaaji wa shows kwamba lazima watoe heshima, lazima vile vile waheshimu wasanii wa Arusha, sababu pia wana mashabiki wengi katika shows ambazo wamekuwa wakienda. Sio msanii anafanya show bure. Au Man Dafe ulikuwa na maana gani ndugu yangu kuhusiana na masaa 48 ambayo umeyatoa kwa viongozi, lakini vile vile kwa wadau?
Yaani mimi natoa masaa 48 kwamba mimi sitaki kuona kwamba kuna baadhi kweli kuna wasanii wanatakiwa bado wafanye show za bure kwa sababu kuna wasanii ambao bado ni wadogo, ni wachanga, wanatakiwa wakomazwe, lakini kuna baadhi ya wasanii ambao tayari wameshatengeneza majina yao, kwa hiyo it means kwamba unatakiwa umlipe ili aje kwenye show yako.
Sure. Sure. Yeah. Sure.
Mimi siwezi kuja kwenye show na kuja labda let's say kwenye show na manga.
Yeah.
Alafu nakuja na manga, nauli ya kwenda mpaka na manga au mafuta ya kwenda mpaka na manga ni zaidi ya 30,000. Kwenda na kurudi.
Na kwenye posta amekuweka.
Na kwenye posta ameniweka bila idhini yangu, unajua eh? Kwa hiyo nakuja naenda mpaka na manga, sijui nalala wapi, sijui nakula nini, alafu unaniambia show bado hujui unanilipa shilingi ngapi. Huo ni upumbavu na ukosefu wa akili.
Kabisa.
That's a stupid situation.
Kabisa.
Haiwezekani kitu kama hicho, unajua?
Man Dafe anasema tabia ya mapromota kuweka wasanii kwenye posta pasina makubaliano, huo ni utoto hataki kabisa. Lakini vile vile katoa masaa 48 kwa viongozi wanaoshughulikia sanaa ya Arusha kuhakikisha kwamba wasanii wa Arusha wanapewa heshima, wanapewa respect ili pia maisha yaweze kubadilika. Sijui tunaelewana? Si maneno yangu, ni Man Dafe nimezungumza naye. Mimi ni Nurdin Khan bin Laden, mimi ni mjumbe, tuna mjumbe huwa hauawi, au sio bana? Man Dafe, una nini cha kuambia mwisho mashabiki pamoja na wadau kwa ujumla katika tasnia hii ya sanaa hasa kwa upande wa Arusha?
Ai bana, mi kwanza natoa shout out kwa tuzo za nanili, tuzo za TMA, Tanzania Music Awards, na dada zetu ambao wanatuwakilisha kule, Lisla Modi, Zedi Wadi, Trix Tonic na Diparato, wote na hapa heshima yao, wametuwakilisha poa Town, wanawakilisha.
Real?
Japo sijajua kwa sababu gani sijaona wasanii wa kiume wakiturepresent kule, lakini mimi namshukuru Mungu kwa yote, kwa hao wao wanatosha kututambulisha kwamba Town we have a talent, we got talent na kitu kama hicho. Kingine, watu wangu wa nguvu, mimi na ngoma yangu na mapanchi BMB, naomba msapoti iko YouTube kule ya kolabo kubwa sana na yani ni ngoma kali. Mimi najua you go enjoy the good music. I love my people. That shout out sana, nawapenda. Ya kitu kama hicho yani.
Okay. Ladies and gentlemen, call me Khan bin Laden, nilikuwa na Man Dafe na hii ni Homeland Extra. Subscribe kwenye kitufe wa kwanza kupata habari zote za burudani kutokea A-Town. And this is how we do. See you when you see me next time. I'll let you.